Habari, mimi ni mwalimu Wailes Malick. Katika video hii tunajifunza kuhusu asilimia. Hii ni mada ya asilimia na tutajifunza vitu vifuatavyo. Kwanza tutajifunza kuhusiana na dhana ya asilimia. Tutajifunza kubadili asilimia kuwa sehemu, sehemu kuwa asilimia, asilimia kuwa desimali, na tutajifunza pia kubadili desimali kuwa asilimia. Hapo mwisho. Hakikisha kwamba unaweza kujua hivi vitu na utaweza kujua. Asilimia. Nini maana ya asilimia? Kumbuka darasa la 5 ulijifunza kuhusiana na sehemu, yaani namba zinazoandikwa katika mfumo wa sehemu. Tulijifunza kwamba nikipewa 2 ya 3, hii 2 ya juu hii inaitwa kiasi na hii 3 ya chini hii namba inaitwa asili. Kwa hiyo hapo utaona kuwa 2 ni kiasi na 3 ni asili. Kwa hiyo 3 juu ya 20 maana yake ni kuwa kiasi hapa ni 3 na asili ni 20. Yaani hivi, hii 20 ni asili na hii 3 ni kiasi. Hiyo ni katika mfumo wa sehemu. Kumbuka pia nikupa labda 20 juu ya 100, 20 ni kiasi na hii 100 vile vile ni asili, yani ni namba ya chini. Kwa hizo ni namna ya kuandika katika sehemu. Hebu tuangalie namba tofauti, sehemu tofauti tofauti. Labda 2 ya 3, 4 ya 5. Namba nyingine labda ni 5 juu ya 25, alafu 2 juu ya 8 na 10 juu ya 100. Tuone hii namba 3, 5, 25, 8 na 100. Hizi namba za chini tumesema hizi namba zinaitwa asili. Kwa mujibu wa darasa la 5 tulivyojifunza kujumlisha, kutoa na nini na nini hizo sehemu. Lakini hizi namba za juu 2, 4, 5, 2 na 10, hizi namba tumesema zinaitwa kiasi. Kwa hiyo 2, 5, 2, 4, 5, 2 na 10, hizo namba za juu zinaitwa kiasi. Sasa tuone hii sehemu unaweza ukazitaja kwa tofauti. Kwa mfano asili hapo ni 3. Kwa hiyo unaweza kuisema kama ifuatavyo, labda asili 3 2, yani asili ziko 3 2, yani asili 3 2. Lakini hii namba unaweza kuisoma kama ifuatavyo, asili 5 4, yani unaisoma asili kisha unakuja kusoma kiasi. Kwa hiyo utakuta namba inayofuata ifuatayo asili ni 25, kiasi ni 5. Hii namba naweza kuisoma kama ifuatavyo. Naisoma asili kwanza, kwa maana asili 25 nakuja kusoma kiasi 5. Kwa hiyo namba inasomeka kama asili 25 5. Namba inayofuata labda hapa, hii hapa tunaona asili ni 100, kiasi ni 10. Hii namba utaisomaje? Utaisoma kama ifuatavyo. Asili 100, yani unasoma asilimia kisha unakuja kusoma 10. Kwa hii ni asilimia 10. Kwa hiyo tunaona ni namna ya kuisoma hiyo sehemu kwa namba, kwa namna nyingine. Baada ya kusema 10 juu ya 100 unasema asilimia 10. Baada ya kusema 10 ya 100 unaweza kusema pia asilimia 10. Unaona? Kwa hiyo hii ni sehemu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa katika labda vitu 100 kuna vitu 10. Kwa hiyo baada ya kusema haya maneno yote haya, basi wewe utasema asilimia 10. Sawa? Sasa Neno asilimia lina alama yake, na hii alama yake ni hii hapa, yaani kama mkwaju una visufuri juu na chini. Mfano, baada ya kuandika labda 5 juu ya 100, mimi naweza nikaandika hivi 5, kisha naandika hilo alama inayowakilisha asilimia. Badala ya kuandika 6 juu ya 100, mimi naweza nikaandika hivi 5 samani 6, kisha nikaandika alama inayoashiria asilimia. Kwa hiyo hii 26 asili maana yake kwamba sasa kusema unaweza inasomeka kama asilimia 26. Kwa hiyo vile vile nikiandika tatu labda kisha nikaandika alama ambayo inaashiria asilimia, basi hii inasomeka kama asilimia. Naanza kuisoma asilimia kisha namalizia na namba 3. Sawa? Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuisoma sehemu katika njia hiyo. Hebu sasa tuone. Tuna hizi namba 2 juu ya 100, 3 juu ya 100, 10 juu ya 100, 25 juu ya 100. Hizi namba zote hizi utagundua kwamba ni sehemu, yani zimeandikwa katika mfumo wa sehemu. Hii ni sehemu na hii hapa ni sehemu na hii hapa ni sehemu. Tunaweza tukaiandika katika mfumo wa asilimia. Hapo zimeandikwa katika mfumo wa sehemu. Tukisema tuziandike katika mfumo mwingine, tunaweza tukaandika kama ifuatavyo: labda 2 asilimia, 3 asilimia, 10 asilimia, 25 asilimia. Hapa tumeandika katika mfumo mwingine, na huu ni mfumo wa asilimia. Huu ni mfumo asilimia, yani 3 asilimia, 10 asilimia, 25 asilimia. Kwa hiyo huu ni mfumo wa sehemu. Sawa sana kuandika hivi. Huu sehemu sawa sana kuandika hii hapa. Hii hapa sehemu 3 ya 100 sawa sana kuandika asilimia 3. 2 ya 100 sawa sana kuandika asilimia 2. Hizo juu ni sehemu nimesema, na hapa chini ni mfumo wa asilimia. Hamna tofauti, ila ni mifumo tofauti tofauti, lakini inamaanisha kitu kimoja. Aliyesema 25 juu ya 100 na aliyesema asilimia 25 wanamaanisha kitu kimoja. Je, nini maana ya asilimia? Kumbe basi utaona hapo asilimia ni namba inayoonesha sehemu za mia. Ni namba inayoonesha sehemu za mia. Angalia, hapa kuna viboksi kama 100, viko 100, lakini viboksi vyenye rangi ya kijani viko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viko 10. Lakini viboksi ambavyo vyote, jumla ya viboksi vyote samani, jumla ya visanduku vyote au masanduku yako 100. Masanduku haya yako 100. Unahesabuje? Ukihesabu kwenda huko kutoka kushoto kwenda kulia kwa wima, kwa ulalo ni 10 na kushuka chini ni 10. Ukizidisha unapata 100. Kwa hapa ni 10 juu ya 100. Manake vibox vyenye rangi au visanduku vyenye rangi viko 10, lakini jumla ya visanduku vyote ni 100. Yaani ni 10 juu ya 100. Maana yake ni kwamba masanduku yaliyopakwa rangi ni asilimia 10 ya masanduku yote. Au kwa lugha nyingine, kati ya masanduku 100 tunaona kwamba masanduku 10, kati ya masanduku 100, masanduku 10 haya hapa ndiyo yamepakwa rangi.